Watu wengi sana, moja kitu kinawachelewesha kufanikiwa ni kwamba wanachelewa sana kuanza, na wanakuwa na visingizio vingi sana. Mwingine anakuambia sina mtaji, sina connection, sina hiki, sina ujuzi na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini kwenye historia za watu wengi waliweza kufanikiwa na kufanya mambo mengi ni kwamba waliweza kuanza, kanuni ya kuanza, the law of starting. Kwa hiyo tunasema kikubwa sio sana utaachieve nini, kikubwa ni kwamba una uwezo wa kuanza. Hata wewe leo unajua una mawazo mengi sana. Kuna watu ambao hata kwenye comment imekuwa wakiniambia na wazo fulani, nataka kufanya kitu fulani, nataka kufanya kitu fulani. Huwezi ukafanya kabla haujaanza. Kuanza ndio hatua ya kwanza kabisa. Sasa kuna vitu vitatu unaweza ukavitumia kubadilisha fikra zako ili uweze kuanza kwa ufanisi na kupata matokeo ambayo unayataka. Ya kwanza kabisa tunasema unapotaka kuanza, kama unataka kuanza, focus kwenye process. Focus kwenye mchakato. Watu wengi sana kinachotokea ni kwamba anataka kupata matokeo kwanza kabla hata pengine hajaanza. Sasa tunasema focus kwenye process. Maana yake ni kwamba kama mtoto kwa mfano, tunasema huyu mtoto akizaliwa tunataka siku moja aweze kutembea. Lakini hatuwezi tukaanza kumfundisha kutembea wakati ndo amezaliwa. Hapana. Sisi tunachoangalia hatua ya kwanza ya mtoto labda itakuwa ni kukaa. Akimaliza kukaa ataanza kutambaa. Akianza kutambaa pengine ataanza kusimama. Akianza kusimama ataanza kuchukua hatua ya kwanza. Kisha baada hapo ataendelea kutembea. Na hiyo kwa sababu tuna focus kwenye process, inasaidia mtoto kuanza kufanya kitu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unapofocus kwenye process, focus kwenye tunasema hatua ya kwanza. Yaani kitu gani ambacho cha kwanza unaweza wewe ukakifanya. Na mara nyingi imegundulika kwamba hatua ya kwanza haihitaji pesa. Watu wengi sana wanafikiri hatua ya kwanza inahitaji pesa. Hatua ya kwanza haihitaji pesa. Hatua ya kwanza inawezekana ni kuwa clear na idea yako. Kwa mfano kuna watu wengi ambao unakuta anakuambia mimi nina wazo hili, na mawazo ya kufanya jambo fulani. Alafu ukimuuliza swali, hem nielezee vizuri kuhusiana na hicho kitu unachotaka kufanya. Wengi hawajui. Unakuta kumbe walikuwa wanafikiri hatua ya kwanza ni kupata pesa. Kumbe hatua ya kwanza ni kuwa clear, kuwa na clarity ya ile vision ambayo unaitaka. Kwa hiyo focus kwenye process, ambayo process yenyewe ni kwamba jua hatua ya kwanza nini natakiwa kukifanya. Hatua ya kwanza inawezekana ni kulielezea wazo lako vizuri. Hatua ya kwanza inawezekana ni kujitolea kufanya jambo fulani. Hatua ya kwanza inawezekana ni kuanza kuchukua hatua ya kuzungumza na mtu, hata kama kabla bado hujapata pesa. Kwa hiyo focus kwenye process, usifocus kwenye kitu kingine chochote. Jambo la pili ni kwamba tunasema jilazimishe. Jilazimishe. Kila wakati kunakuwa na ugumu wa kuchukua ile hatua ya kwanza. Kwenye physics, Newton alikuja na kitu kinaitwa law of inertia. Law of inertia ambayo ni ile ugumu wa kuanza kitu kufanyika, lakini baadaye ukianza kukifanya kinakuwa ni rahisi sana. Kama umeshawahi kuendesha baiskeli, baiskeli ukianza kuendesha mwanzoni inakuwa ni ngumu sana kuchanganya, lakini baadaye ukichanganya unaweza hata ukatulia ikaenda yenyewe kwa muda fulani. Kwa nini? Kwa sababu umeshashinda ile hali ya kuanza kufanya. Sasa tunasema jilazimishe kufanya. Hakuna wakati utajisikia comfortable kufanya unachotaka. Hakuna wakati utasema kwa kweli sasa hivi najisikia niko motivated kufanya. Hapana, siku zote kuanza inakuwa ni jambo gumu sana. Ni kama kuamka asubuhi ukiwa umechoka, inakuwa ni ngumu sana. Lakini tunasema jilazimishe, kwa sababu usipojilazimisha itakuwa ni ngumu sana. Kila siku utakuwa una excuse. Usipojilazimisha kuna visingizio vingi sana unaweza ukavitumia kutofanikiwa na kutokuanza ambacho unatakiwa kufanya. Kwa hiyo jilazimishe. Hata leo chochote unachotaka kuanza kukifanya, jilazimishe, jiforce. Sema kwa mazingira nilionayo, kwa vile nilivyo sasa hivi, I will force myself to do it. Na utashangaa kwa sababu kuna milango ambayo huwa inafunguka baada ya wewe kuanza. Kuna milango mingine ni kama automatic door, Usipoisogelea huwa haifunguki. Kwa hiyo unaweza ukafikiri fursa hamna, lakini ukianza kufanya utashangaa sasa fursa ambazo zinaanza kutokea. Jambo la tatu tunasema usitafute matokeo makubwa pale unapokuwa unaanza. Tafuta kufanya kitu kwa uendelevu. Tunasema quantity versus consistency. Okay? Kwa watu wengi wanapoanza kufanya, anataka afanye tu apate matokeo makubwa. Kwa hiyo akianza kufanya akiona matokeo hamna, anaacha kufanya. Hapana, tunasema kwenye kanuni ya kuanza usifocus kwenye kupata matokeo makubwa pale mwanzoni. Focus kwenye kuwa consistent, kwamba endelea kufanya kwa mfululizo na kwa mwendelezo. Kwa hiyo kama unafanya mazoezi, usifocus kwanza kwenye ile result kwanza, kwamba nikifanya nataka nione misuli imeshakomaa kila siku najikagua, au nataka kupungua uzito kila ukitoka unaenda kujipima kwenye Focus kwanza kwenye consistency. Consistency maana yake nini? Kama umesema nitakuwa nafanya mazoezi dakika 30, kabla hujaanza kujipima uzito umepungua au kitu gani, hakikisha umeweza kumaintain Zile dakika 30 za kila siku. Ukiweza hivyo utakuwa umepata nguvu kubwa sana ya kwanza. Watu wengi wanashindwa kwa sababu anataka kwanza kupata matokeo makubwa siku ya kwanza au mara ya kwanza. Baada hapo asipopata yale matokeo anamkatisha tamaa. Hapana, tunasema kama unataka uanze kwa mafanikio, create a process. Tengeneza mchakato na hatua ambazo utakuwa unazifanya. Ukiweza kumaintain ile basi matokeo yatakuja yenyewe. Siku zote kumbuka, kwenye kitu chochote unachokifanya, result, matokeo yanakuja baada ya mchakato. Kwa hiyo hatukimbilii matokeo, tunaheshimu kwanza mchakato. Ukiweza kuheshimu mchakato, matokeo yenyewe yata take care of itself, yatakuja tu yenyewe. Ningependa kujua hivi wewe, kabla mwaka hujaisha, kitu gani ambacho unasema lazima nikianze? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment. Kitu gani ambacho unasema lazima hichi kitu nikianze? Nimekuwa nikiahirisha lakini lazima nikianze. Na utaanza kuchukua hatua gani? Na mimi nitakushauri tuone tunavyoweza kufikia malengo yetu pamoja. See you at the top.